Mashakani, macho yamejaa shaka, mnanizunguka kimya kimya kama mtego chini ya turuba. Mnataka kuniua kisa mali za baba yangu, na kila nikiuliza mnaanza kuzunguka. Mdomo wenu tamu, lakini nia yenu ni chuma. Sioni
Ukifika tu kule jioni, kwa hiyo na wewe uchangamke changamke sasa.
mmeshusha roho zenu kwa tamaa na giza, mmekumbatia kivuli mkacha damu
Weru, ile hela hujaiona?
Nimeshaiona.
kama ni ngao ya dhambi. Roho yangu ipo mashakani, mnataka kuniua kisa mali za baba yangu. Chawi umewatawala kama nini? Roho nyo yangu ipo.
Kachukue samaki kilo 1, nyama ya ng'ombe kilo 1, vitunguu kilo 1, nyanya za 2000 zinatosha, kitunguu swaumu, ndimu ndo chukue za 1000, karoti za 1000, alafu na mafuta lita 5 kwa mangi. Sasa hiyo tabia na kutuma unamaliza lisaa lizima, umenielewa? Kuna mchezo mmeanza huko wewe na Mange.
Hamna mama,
Sasa kinachokawishaga ni nini?
kunakuwa tu kuna watu wengi ndio maana huwa anakawia kurudi.
Nisikilize kwa makini, natema mate hapa chini, yakikauka hujarudi tutagombana. Nadhani unajua mziki wangu wewe. Aya, nendeni.
Nyumba ya baba yangu inawatoa udenda, tafuteni vya kwenu mpate kitu roho inapenda. Mtanoroga sana ila mniwezi, mana nawe nitetea ni Allah. Mnaniona kimya, mnakaza meno, lakini ndani ya damu nakumbuka neno. Mlitaka kunipindua kwenye vumbi, nikawa nasimama bado niko imara. Dada Egi, kumbe nawe ni nafiki. Kumbuka wewe ni dada yangu wa tumbo moja, usinicheze kwa macho ya ila, nimejifunza mapema, sitaki hilo bala. Mtanoroga sana ila hamniwezi, roho yangu inito
Ja kuambia jambo moja. Kuanzia sasa hivi unatakiwa utoke hapa unifuate mimi twende kwa kule kwangu. Sababu hii nyumba imepata wapangaji ambao wataipanga yote. Umenielewa? Kuna mambo mengine yanatakiwa yafanyike, kuna fedha tunazihitaji hapa tufanye mambo mengine ya maendeleo. Sawa? Hatuwezi tukakae ukabaki kwenye hii nyumba alafu tukaendelea kuwa maskini. Umenielewa?
Hapana shangazi, mimi siwezi nikatoka hapa. Na kwa nini shangazi unakuwa na tamaa za kudhulumu mali za marehemu kakako ambaye mimi ndo nimeachiwa na mimi ndo mlisho hizi mali? Kwa nini unashindwa kutafuta pesa ukajenga wewe pia nyumba zako, ukawa na mali zako, ukaachia watoto wako kifo, kutudhulumu sisi watoto wa marehemu?
Hii ni mali ya kaka yangu. Napaswa kufanya vyovyote ninavyotaka mimi kwa sababu mimi ni shangazi yako. Yaani jua
Sasa kuna mengine unaongea unaenda upande, tutabishana mpaka mwisho.
wewe ni mtoto. Umenielewa? Na usininyoshee kidole.
Baridi tu, baridi chia mimi dada zangu atukubali. Hapo kama umesharogwa tu.
Po matatani, nataka kuniua kisa mali za baba yangu, shangazi na baba mdogo,
Kwa nini baba? Kabla ya kufa hujaacha usia. Ona tunavyotaka kudhulumia mali ulizoziacha. Nyumba nataka kuzidhulumu, magari nataka kuyadhulumu, tutakuwa wageni wa nani sisi? Mwenyezi Mungu, tusimamie sisi mayatima tulioachwa na wazazi wetu wakufa kwa maradhi mbalimbali na ajali mbalimbali.
hata mpenzi wangu umekuwa msaliti. Sitokubali roho yangu initoke.
Wewe mbona umepotea hivyo?
Amna, ni mihangaiko tu hapa.
Hivi unajua kakangu anakupenda sana wewe. Anakupenda mno, yani anakupenda sana. Yaani ni wewe tu umepotea.
Angeshakuoa siku nyingi. Yaani angeshakuoa. Anakupenda mno.
Piano. Na sijaona dalili ya aina yoyote, yani ile ambayo inaashiria mimi na yeye kufunga ndoa. Yaani mpaka imefikia stage sasa hivi mimi nilishakata tamaa kabisa kuhusu kaka yako.
Usikate tamaa. Maana mimi mwenyewe nakupenda wewe. Na yule kakaangu bila wewe hawezi kitu, hawezi. Anakupenda mno. Sawa?
Nafurahi kusikia hivyo.
Usijali. Kuja basi nyumbani.
Sawa, nitakuja.
Sawa.
Haya. Bye.
Mapenzi siyo lazima, mbona shangazi unafosi? Mazingira ya ndoa, huyu mwanamke nitaoa nikiamua mwenye.
Kaka. Kaka. Vipi ndugu yangu?
Shangazi.
Shangazi kafanya nini?
Nataka kunidhulumu mali alizoniachia marehemu babangu.
Ah, shangazi yako huyu huyu?
Huyo shangazi.
Huyu? Ah, bwana. Bwana rafiki yangu, acha kuwa na mawazo. Sawa. Zile mali ni za kwako tu. Kama dadako Egi, nyinyi mmechangia mama tu, anahusika vipi? Wewe shida yako iko wapi?
Sawa.
Acha kuwa hivyo bwana.
Pole, mimi na nyumba.
Haya bwana, pole sana lakini.
Sawa.
Nyumba ya baba yangu inawatoa udenda. Tafuteni vya kwenu mpate kitu roho inapenda. Mtanoroga sana ila mniwezi, mana nawe nitetea ni Allah. Mnaniona kimya, mnakaza meno, lakini ndani ya damu nakumbuka neno.
Mdogo wangu. Vipi, mbona unyonge?
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Karibu.
Asante.
Vipi, mbona umepoa hivi?
Acha.
Karibu.
Dada. Shangazi.
Shangazi?
Shangazi. Shangazi.
Nini tena?
Ameniambia nitoke kwenye nyumba aliyoniachia marehemu babangu. Niende nikakae kwake.
Yule shangazi ana matatizo unajua. Sasa nakwambia mdogo wangu, usitoke kwenye ile nyumba.
Ndio.
Ile nyumba ni yako. Wazee wamekukabidhi wewe.
Wanakuja kwa kasi na baba mdogo. Lengo lao ni kunidhulumu mali alizoniachia marehemu babangu. Mimi nitakaa wapi? Nitakuwa mgeni wa nani?
Yaani na ukaze, uwe na moyo mgumu mdogo wangu na wewe. Sio unapelekwa huku, unapelekwa huku, unapelekwa huku na unaenda. Uwe na moyo mgumu wewe wa kiume.
Hiyo ni jamii ya kiume dada. Najaribu kukata na kumshikisha Mwenyezi Mungu, ni muombe Mwenyezi Mungu yake. Naona anakuja kwa kasi. Shangazi na baba mdogo.
Ule ndio urithi wako.
Sawa dada. Basi sawa shangazi. Sawa sawa dada.
Ukue ndio ukubwa huo.
Haya dada.
Sawa, mimi hata sikutoi. Maji lenyewe kali, unajua mimi mwenyewe dada yako si ndivyo.
Haya.
Dada Egi, kumbe nawe ni nafiki, kumbuka wewe ni dada yangu wa tumbo moja. Usinicheze kwa macho ya hila, nimejifunza mapema, sitaki hilo bala. Mtanoroga sana ila hamniwezi. Roho yangu.
Siku ile ulivyoondoka pale kwa Makobe pale, alo mguu ulikuwa uliniuma sana. Ila nashukuru Mungu maumivu ya kukaa muda mrefu yalitoweka.
Kwanza nikupe pole mpenzi wangu.
Nishapoa.
Ila mimi naamini ni mitihani tu ya mchumba wangu.
Mapenzi sio lazima, mbona shangazi unafosi? Mazingira ya ndoa, huyu mwanamke nitaoa
Nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Unielewa? Sitaki hata kukaa leo. Nauliza, wewe na Falha mna mpango gani?
Na mpango naye mzuri wa kumuja kumuoa baadaye.
Ehe, lini? Baadaye kwenye shughuli zetu sisi za dini yetu ya Kiislamu. Na hii ndio Ramadhani. Kunahitajika nini? Eh? Sisi ni maskini hapa tulipo. Hatuwezi sisi ukoo wetu tu kuzunguka na kufanya hiyo shughuli ya mkamaliza ile swala. Kwambie hivi, kabla ya Ramadhani haijaisha, Falha muoe. Mtoto wa watu kila siku analia, kama jana ananililia, analalamika, analalamika. Wewe kumuita hapa kuzini, kumuita hapa kuzini, utazini naye mpaka lini?
Faraha nitamuoa mimi na muda niliopanga mimi.
Eh? Hutaki, nitatumia nguvu nayotaka mimi, utang'oka hapa kama hutamuoa Falha.
Mimi siondoki shangazi. Siondoki. Hata mje kuna haja, hata mje na greda. Katapila, siondoki mimi.
Wewe utake usitake utaoa.
Tokea amefariki wazazi wangu, mimi nilikuwa ni mtu wa mitihani kila kunapokucha. Mwenyezi Mungu. Nakuomba lisimamie na nipiganie mimi. Maana wewe ndio ulioniumba, ukaleta katika dunia uliomba wewe Mwenyezi Mungu. Nakuomba isimamie hili swala. Naona napoenda naenda kwenye shimo la mamba.
Hey. Oh, oh, oh. Shangazi nisikie, sio kila kitu ni lazima, moyo wangu una njia, wewe si ndoa ya kulazimisha. Umeniletea watu wamejameza na taarifa, lakini mimi
Hili jambo liishe jamani, mambo mengine yaendelee.
Yaani ngoja nikwambie kitu kimoja dada. Yule kunguni pale kumtoa sisi hatuwezi. Na pale nyumba ile nzito. Kwa hiyo cha kufanya, yule mpenzi wake si unajuana naye.
Falha anafahamiana naye.
Cha kufanya, wewe ongea na yule fala amtoe mle ndani. Sawa? Ili yule tummalizie nje. Mle ndani kummaliza sisi itakuwa issue. Hatuwezi kummaliza.
Tena muda huu nikifika nyumbani nimpigie simu.
Mpigie simu.
Nikishampigia simu aje tupange huo mpango. Hata kama ikiwezekana hata muda wa saa moja moja amwambie ataenda pale, akimwambia nisindikize, si lazima utatoka nje.
Basi kama itakubalika niambie na mimi, maana mimi niko nyuma yako. Yaani mguu wako mguu wangu. Mimi siwezi kukutupa dada yangu.
nyumba ya baba yangu inawatoa udenda. Tafuteni vya kwenu mpate kitu roho inapenda. Mtanoroga sana ila mniwezi, mana nawe nitetea ni Allah. Mnaniona kimya, mnakaza meno, lakini ndani ya
Ehe, niambie mwanangu. Karibu.
Uko nzuri shangazi.
Niambie.
Nimekuja leo hapa, nimeitikia wito wako.
Wito bwana, nashukuru kwa kuja kuitikia. Kilicho nifanya nikuite ni ile jambo letu kuhusu huyo kunguni. Unielewa?
Ndio.
Muda mrefu mmedumu kwenye uchumba. Kila zikija Ramadhani nyinyi hamueleweki. Ikija hivyo kikuuliza wewe, ho mimi sijui fulani. Nikija huyu wewe nitupia huyu. Sasa mimi nashindwa kuelewa. Nimekuita hapa uende ukamfuate, kamtie msisitizo kuhusiana na ndoa.
Pia unachokisema sasa, wewe ulikuwa unatakaje yani tufanyeje?
Ndugu yangu atafurahi mno japo sipo naye hapa, lakini najua nafsi yake inasikia haya tunayoyafanya. Umenielewa?
Ndiyo.
Kwa hiyo nakuomba, hebu kuwa serious na hili jambo, mfanye liwe haraka. Nataka uende, yani ukitoka hapa uende mkalizungumzie swala la ndoa. Mtazini hadi lini? Usicheleweshe muda, kwa sababu muda utusubiri ujue.
Sawa, nimekuelewa. Mimi nitajitahidi, nitamwenda nyumbani kwake, nitamwita, nitakuja naye.
Haya, mimi nipo huko jikoni, nikunie basi hata vinazi.
Asante. Mimi kuna mambo nayafuatilia fuatilia, alafu inabidi sasa niwahi tena kwenda kumwambia.
Basi sawa, kama atakubali atafikiana na wewe. Usisite kuniambia mapema.
mapenzi sio lazima. Mbona shangazi unafosi mazingira ya ndoa? Huyu roho yangu ipo matatani, Nataka kuniua kisa mali za baba yangu. Shangazi na baba mdogo mna tamaa. Hivi kwa nini hamna huruma? Uchawi umewatawala kama nini, hata mpenzi wangu umekuwa msaliti. Sitokubali roho yangu initoke.